Mradi wa uendelezaji jiji la Dar es Salaam DMDP unaotekelezwa katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo umebadili maisha ya jamii na mandhari ya maeneo husika kwa kuboresha mazingira na huduma za jamii. Kwa sasa, baadhi ya maeneo katika halmashauri zinazounda mkoa wa Dar es Salaam kama vile halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, zamani ikijulikana kama manispaa ya Ilala, yana muonekano tofauti ukilinganisha na ilivyokuwa hapo awali. Hali hiyo inatokana na mradi wa DMDP kuwa msaada mkubwa katika uboreshaji wa huduma za jamii kama vile miundombinu ya barabara, ujenzi wa masoko, vituo vya daladala na maeneo ya kupumzika ambayo kwa lugha ya Kiingereza hujulikana kama community park. Uboreshaji wa miundombinu hiyo umesaidia kuimarisha huduma za jamii kiuchumi na kuimarisha usalama wa wananchi wa maeneo husika. Mratibu msaidizi wa mradi wa DMDP katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, Celestina Rugeyasila, anasema mradi huo umekuwa na manufaa kwa jamii kwani umesaidia kutatua kero na changamoto zilizokuwa zikiikabili jamii ikiwemo kupunguza msongamano na kuboresha huduma za uzoaji taka.
Katika jiji la Dar es Salaam tumefanikiwa kutengeneza miradi tumeweka kwenye mafungu 7. Tuna local roads ambazo ni barabara kubwa, tuna ambayo ni mabarabara ambayo tuna barabara za hapa mjini gerezani, tuna Omarirondo, Kiungani, Ndanda, Olympio, alafu tuna barabara ya Maji Chumvi kuanzia Maji Chumvi mpaka Kirungule ambayo tumeungana na Kinondoni ambayo inamalizia kwenda Korogwe. Tuna na barabara kubwa kabisa inaitwa Ulongoni Kilitex Banguro Kinyerezi kilomita 7.5. Zimeleta mabadiliko makubwa sana hapa mjini. Zimepunguza msongamano hapa mjini, zimewatoa watu kwenye maeneo ya mbali na kuwaleta mjini, zimewaleta watu kwenye ukanda wa mwendokasi. Kwa kweli mtakwenda kujionea nyie wenyewe. Katika share kubwa iliyokuwa imetolewa, sisi katika bilioni 600, sisi manispaa ya Ilala by then, lakini ambaye ni jiji la Dar es Salaam, tumepata bilioni 120.7 na tumefanikiwa kwa sababu tunapoongea ni tumemaliza utekelezaji wa mradi wa awamu ya kwanza. Tumepata barabara ya kilomita 41, tumepata mifereji ipatayo kilomita 16, mifereji mikubwa sana ambayo imepunguza changamoto za mafuriko yaliyokuwa yakitokea mara kwa mara wakati wa mvua kubwa. Tumepata community parks 2, tumepata masoko ya umma 3, tumepata visima virefu vya maji 10, tumepata ofisi nzuri mnayoiona pale na maabara na vifaa vyote vya kupima, vifaa vya ujenzi. Tumepata na vizimba na magari ya taka, na kama mnavyojionea hapa tuliposimama, angalia community parks mnazoziona, tuko kwa hapa mjini, tuko nayo hii ya Mnazi Mmoja, tutakwenda kujionea na huko Zimbili na maeneo mengine kama Buguruni ambayo labda sijui kama tukipata bahati ya kufika mtajionea hizo wanda zote za DMDP.
Kata ya Kinyerezi na Gongo la Mboto ni baadhi ya maeneo ambayo yamefaidika na mradi wa DMDP, hasa uboreshaji wa miundombinu ya barabara, madaraja, viwanja vya michezo na ujenzi wa kingo za mito ili kulinda mazingira. Kabla ya mradi huo, wakazi wa maeneo hayo walikuwa na wakati mgumu, hasa kukatika kwa mawasiliano ya barabara kipindi cha mvua.
Tulikuwa tunapata tabu sasa kupita barabara ya kwenda Gongo la Mboto na Segerea, lakini kwa sasa hivi kote kote tunapita kwa urahisi bila shida yoyote, ila isipokuwa sasa hivi tunachoomba ni huduma ya soko. Soko. Soko hatuna soko mpaka tuende Gongo la Mboto ndio tunapata soko, ambapo ni umbali kidogo.
Mwenyekiti wa mtaa wa Ulongoni A, kata ya Gongo la Mboto, wilaya ya Ilala, Abdurahim Munis, anasema ujenzi wa barabara na daraja la Zimbili ambazo ni sehemu ya mradi wa DMDP umekuwa msaada mkubwa si kwa wananchi wa kata hiyo pekee bali na kata nyingine jirani kama vile kata ya Kinyerezi na kata ya Ukonga.
Kwa majina naitwa Abdurahim Munisi, ni mwenyekiti wa mtaa wa Ulongoni A, kata ya Gongo la Mboto. Ni fursa kubwa kwa wananchi, Kwa kata tu ya Gongo la Mboto, ni kwa kata ambazo ziko jirani, mfano kata ya Kinyerezi, kuna kata ya Ukonga, wananufaika na ujenzi wa barabara pamoja na hili daraja. Lakini pia kwa wananchi kwa ujumla, kabla ya daraja kulikuwa na changamoto kubwa sana. Kipindi cha mafuriko vifo vilikuwa vingi, tunaripoti vifo vingi, lakini pia kulikuwa na ile hali ya wananchi kutumia maeneo haya kwa kazi za kibinadamu zilizosababisha zaidi hata mafuriko yakawa yana athari kubwa. Watu walijenga, tuliposimama hapa kulikuwa na watu wamejenga nyumba na zile nyumba ziliondoka na mafuriko. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mpaka sasa hivi huu mradi umetusaidia, wananchi wapo salama, lakini pia huduma za kijamii zinakwenda vizuri. Lakini pia tutaangalia namna ya ndogo ambayo itasaidia kupata wale watakaokuwa wahudumu na ulinzi pia. Kwa sababu jambo la kwanza tupate na ulinzi. Huwezi kuacha watu tu wakawepo kwenye ile eneo bila kuwa na hali ya kiusalama.
Tulikuwa tunapata tabu sasa kupita barabara ya kwenda Gongo la Mboto na Segerea, lakini kwa sasa hivi kote kote tunapita kwa urahisi bila shida yoyote, ila isipokuwa sasa hivi tunachoomba ni huduma ya soko.
Soko.
Soko hatuna soko mpaka tuende Gongo la Mboto ndio tunapata soko, ambapo ni umbali kidogo.
Mapumziko ni jambo muhimu kwa binadamu yeyote. Ndio maana mradi huu wa DMDP umezingatia suala hilo kwa kujenga maeneo kadhaa ya kupumzikia kama vile bustani ya Mnazi Mmoja, ambapo bustani iliyokuwepo awali imeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Maeneo mengine yaliyojengwa maeneo ya jamii kupumzika ni kata ya Ulongoni A na Kiwalani, ambayo pia yatatoa fursa kwa watoto kupata maeneo ya kucheza michezo mbalimbali. Ukiacha hayo, mradi huu wa DMDP haukubaki nyuma katika kuboresha maeneo ya kiuchumi, hasa masoko ambayo awali yalikuwa na hali duni, lengo likiwa ni kuwawezesha wafanyabiashara kuendesha shughuli zao katika mazingira bora, hivyo kuongeza kipato chao na hali kadhalika halmashauri kupata mapato yake. Mojawapo ya masoko hayo ni soko la Bombom lililopo Kiwalani, wilaya Ilala, jijini Dar es Salaam. Ni moja ya masoko yaliyojengwa kupitia mradi huo.
Kwa jina naitwa Titus Telesfori, ni mkuu wa masoko ya mradi wa DMDP na masoko hayo ni Bombom, Kigilagila pamoja na Minazi Mirefu. Hapa tulipo tuko kwenye soko la Bombom kama mnavyoliona. Soko lina vitengo kadhaa. Kuna kitengo cha watu wa samaki na kuku, kuna vizimba hapa ambavyo viko mbele yetu mnaviona, ambapo tuna vizimba 136 vya watu wa matunda na mboga mboga. Watu wa kuku na samaki ambao nilishawatambulisha mwanzo, wao wako 25, pamoja na kuna mwingine tulimuongeza mtu wa utumbo wanakuwa 26. Alafu kuna watu wa frame kama mnavyoona frame ziko 64, na pia kuna watu wa mamalishe na babalishe wako wawili. Naam, kwa hili soko hali ilivyokuwa mwanzo ni tofauti na ilivyo sasa. Mwanzo kulikuwa na hali ngumu ya kimiundombinu. Biashara ilikuwa inafanyika kwa shida, kwa sababu watu walikuwa wanafanya biashara juani, ikinyesha mvua biashara ifanyiki. Lakini sasa ni tofauti kama mnavyoona, hali ya biashara imekuwa inaimarika siku hadi siku, kwa sababu miundombinu imekaa imara, majengo ni mazuri na ya kisasa, na kwa kweli halmashauri imefanikiwa kwa hilo. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada ambayo ameionyesha kuhakikisha wafanyabiashara hawa wanakuwa katika mazingira mazuri na wanafanya biashara katika hali ya utulivu, amani, kwenye usalama. Kwa kweli halmashauri imefanikiwa kukusanya mpaka sasa kiasi cha shilingi milioni 10 na tunatarajia makusanyo yataongezeka zaidi.
Kutokana na milioni 10 kwa mwaka huu wa fedha kuanzia mwezi wa 7 mwaka 2022 mpaka mwezi huu wa Januari.
Wahenga walinena kwamba maendeleo huja na changamoto zake. Ndivyo ilivyo kwa mradi huu wa DMDP, ambapo uboreshaji wa miundombinu ya barabara umechangia waendeshaji wa vyombo vya moto wasiozingatia sheria kusababisha ajali.
Miundombinu iko vizuri, tunashukuru Mungu, lakini tuna tatizo kidogo ambalo kwa mimi binafsi nimeliona. Kwa sasa barabara haijawekwa matuta. Matuta ni machache sana. Bodaboda zinakimbia sana, gari zinakimbia sana, bajaji zinakimbia sana kiasi kwamba yani hivi ninavyoongea juzi tu tumetoka kumzika ndugu yetu. Amegongwa hapa hapa kwenye hii nani hapa. Amegongwa na akafariki hapa hapa kutokana na bodaboda zinakimbia sana, magari yanakimbia. Hata alama zile za barabarani zile nafikiri bado hazijawekwa za kutosha. Zilizokuwepo ni chache. Mimi wito wangu kwa wananchi wenzangu hususan hawa madereva bodaboda na bajaji, kwanza waende darasani, maana madereva waliokuwa wengi hawataki kusoma na leseni hawana. Hicho ndio kinachochangia kuwa na ajali nyingi sana katika barabara hii. Waende darasani wakapate elimu, maana hata hizo alama za barabarani zilizokuwepo chache, lakini bado baadhi ya madereva hawazifuatilii.
Pamoja na hayo yote, ukweli unabakia kuwa mradi huu umesaidia kutatua changamoto za miundombinu ya barabara, madaraja, uboreshaji wa masoko na maeneo ya kupumzikia, ambapo mratibu msaidizi wa mradi huo katika jiji la Dar es Salaam, Celestina Rugayasira, anasisitiza umuhimu wa kuilinda na kuitunza miradi hiyo ili iwe endelevu.
Kwa kweli wananchi tunawaomba kama tulivyowashirikisha toka mwanzo katika kuchagua hii miradi, tumeichagua sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndio walinzi wa hiyo miradi, na sisi tuna utaratibu wetu. Miradi ikikamilika huwa tunaitisha wananchi, tunawakaribisha, tunawakabidhi miradi yao wenyewe, kwa sababu walishiriki katika kuiandaa. Na katika utekelezaji tuna vikundi vyetu vilivyochaguliwa na wananchi wenyewe, huwa tunatembea nao kila siku na pamoja na kuchangia mawazo wakati inaendelea. Kwa hiyo waibebe kama mali zao, wailinde ili serikali yetu ione moyo wa kuendelea kutuwazia mambo mengine mazuri baada ya kuona kwamba hiki tulichopewa mwanzo tumekitunza vizuri.